Ile tena kujinyonga, kwa hiyo tunajua ni hali ya kawaida. Baba hatukumuona alipokufa na mama hatukumuona alipokufa. Mama alifia hospitali, najua mambo ya hospitali, mgonjwa anaachwa peke yake, mimi nabakia chini. Alipomalizika ndio naitwa kwa kutia shangwe. Wakati ndugu yangu mmoja yule, baada ya yeye mie ndo yeye, akaenda kwa kumfunga mdomo na kumfunika, tukaruhusiwa kumtoa. Anafika hapa nyumbani saa 4 ya usiku. Hakuletwa hapa, alipelekwa kwao moja kwa moja. Nikabaki hapa na watoto, ndugu zangu wale pale wawili, wakahudhuria kwenye kulalia pamoja kwa maiti. Na siku ya pili ndio nikaenda mie asubuhi kwa kumsomea na kumtayarisha kwa mazishi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kugombana, tukastahimili, tunaenda kama kawaida. Ndio tulikuwa tunataka tuondoke, tukaambiwa tustahimili, wanakuja wageni tuwakaribishe na tuwakimbia. Tunategemea kwa siku ya Jumatano ndio watakuja. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kutufariji. Na sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kubwa. Mungu atuzidishie imani, upendo kwa kupitiana, kusaidiana ili kuliwazana tuwe katika ustahimilivu. Asanteni sana kwa hiyo.
Na sisi kwa niaba ya taasisi yetu, kwanza tumepokea kwa mshtuko kwa sababu ndio niliambiwa kwenye kikao. Kwa hiyo natoka kwenye kikao Mkokotoni, ndio nikasema moja kwa moja nipite hapa kwa fariji. Ilikuwa ni mwenzetu, mimi nikija hapa tunakutana kwenye vikao vyetu hapa vya kina mama wenziwe. Kwa hiyo nilivyoambiwa nikasema kwa vyovyote vile niende nikaone familia. Kwa hiyo poleni sana na Mwenyezi Mungu akupeni subra. Ni safari yetu sote, hatujui lini tunaondoka. Tutakieni kila la heri, tuombeane msamaha. Kwa niaba ya taasisi yetu ya kina mama ya wajane, basi tunakupeni mkono wa pole familia nzima. Mwenyezi Mungu akupeni subra katika kipindi hichi kigumu.
Haya.
Haya basi, inshallah.